Kuta kwenye mlango pale, wakaniuliza, mabi mkubwa, toa shilingi 5,000. Nikasema ya nini? Ya kipimo. Hapa palikuwa watu, toa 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 wakupime. Mimi nikachukua shilingi 5,000 nikawapa. Nilivyowapa wakasema, bi mkubwa, sisi tunataka kuku mbili. Nikasema mimi kuku hizo kuku mimi sina. Alafu mimi mambo hayo mimi kwa maisha yangu nimekaa ya dini siyataki. Wakaondoka. Kuondoka wakasema oh, wakachimba pale katikati ya mlango wakafukia dawa. Wakasema sijui kama utalala, utapata matatizo makubwa. Nikasema sawa. Walivyoondoka huko wakarudi, sisi tunataka tukuchape. Watoto wakasema basi wenyewe wameng'ang'ania tu walikuwekea, sio wewe unacho. Wacha wachape watoe basi, labda tutaweza kupata amani. Mimi kwa wangu nilikataa. Ila mtoto wangu mmoja akasema toa, wacha watoe, si wamesema wamekuwekea. Uharibifu walionifanyizia, ingia humo ndani, walinivunjia nyumba. Ingia tu ndani mle. Walipachana nyumba, wakatokeza wakasema eti ndio uchawi uko juu ya dari. Na hapo penye turubali unaoliona. Nadhani wote watoto wote eti walitolea wapi? Umenielewa? Kunaambia ninao. Kweli nilipata huzuni. Nilichokifanya mimi, nilienda dukani, nikanunua mafuta yangu ya taa, nikachukua nani fraji ninywe, kwa sababu mwelekeo kwangu haukuenda sawa. Lakini kuna kijana mmoja anaitwa anauza chips hapo, akaniambia bi mkubwa, kwa nini ujiue? Nikasema kwa uzalili niliopata na kwa maisha mimi nimeokaa maisha ya dini, na katikista wa kwanza hapa bangu alikuwa ni shangazi yangu na ndio nililelewa, na kitu hicho hasikijui, na shangazi zangu hao wamekufa hawakijui. Nikasema bora mimi nijiue. Lakini yule bwana alinibembeleza, akanambia mama Mage usifanye hivyo, akaninyang'anya yale mafuta hata na furaji niliyotaka kuzinywa, akanambia usifanye hivyo, akanambia tuingie humu kwenye baa. Nikamwambia mimi kwenye baa mimi siingii. Palikuwa mwanajeshi mmoja anaitwa Sadala, akanambia hivi, mama bi mkubwa, kwa nini ujiue? Kwa nini usijiue? Bado dunia watu wanakutegemea. Nikasema mimi kwa uzalili niliotumia kwa kwao kwa akamchape. Kwa kweli kwangu ilikuwa sumu. Haya, pakaja mwingine kijana akachapwa wa hapo chini, anaitwa Mkombozi, ana baa hapo. Ndio tulishirikishwa wamama wawili na kijana mmoja anauza baa. Akaambia yule kijana yeye ndio anafanya maajali ya bodaboda. Eti wakiua bodaboda akifa anamkata sehemu za asili ndio kizimba chake. Mwingine yule bi mkubwa yeye kazi yake ni kuloga watu wasivune mazao. Mimi nina uchawi, wengine wako hapa Tanzania, wengine wako nchi za nje. Na mimi watu wa nchi za nje siwajui wala sina mwafaka nao. Kwa kweli nilienda na simazi mwezi mzima, hata mwili umerudi hivi sasa. Mwili umerudi hivi sasa. Lakini makusudia yangu nikawa nimetafuta mtu anunue eneo langu, mimi nitafute maisha nitapokwenda kufa. Kwa sababu naona kwenye familia wamenizalilisha. Watu walikuwepo hapa, mahindi yaliharibika ya kula. Ni kitu cha kusikitisha sana. Haya, kuku walioniomba mimi nikawakatalia kuku. Ikalazimisha kuku achukue, wakatumia kuku huyu mmoja. Kuku mwingine nikamrudisha kwenye sehemu niliko mchukua. Wamenilazimisha eti nitoe kuku, na kweli kuku walitumia kuku mmoja, vijana hawakutumia kuku. Ila mimi uharibifu wa nyumba mimi kwa kweli, hebu sema ukweli, mimi nina mtoto wa yatima, hana baba wala mama, ana miaka 6. Hii nyumba mimi nitaijengaje? Na ninamtunza mimi mwenyewe, hana mama wala baba. Au na mtoto mwingine fulu namtunza mimi mwenyewe, na ni sekondari ameingia kidato cha kwanza, sina nani wala nani. Mimi naishije kwa hii nyumba yangu? Kwa hiyo ndio hayo.
Msee mama, pole sana, pole sana.
Yote haya makaratasi mnayoyaona walitoboa, dawa zipo.
Hapo ndipo walipotoboa.
Na hapo juu niliweka nani torobali, karatasi kote kwa walitoboa wenyewe. Hali ya namna hii, na mimi sina mume, nani anijengee hii nyumba? Hicho ndio kilinisababisha kwa sababu na sina mpango kutafuta hiyo hela ya majani.
Anaonekana ila
Ona vile walivyo.